Dhaminiwa na Yas.
Jiunge na Yas leo.
What's up beautiful peoples, karibu kwenye E-News, time yetu ya kupata taarifa zote za burudani popote pale zinapotokea ndo hii hapa washikaji zangu. Utaratibu wetu ni ule ule Jumatatu mpaka Ijumaa, time kama hii hapa mimi nakuletea taarifa zote za burudani kule zinakotokea, tunazileta hapa, tunakuwa tunaongea lugha moja. Naitwa Febro Lomari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok, kote natumia Febro Lomari. Holla at me there, tupiane michongo kama kawa, na kama ndo kwanza una join haujachelewa mshikaji wangu, sisi ndo tunaanza hivyo, na miongoni mwa kubwa kuliko ambazo tuko nazo leo ni pamoja na safari ya Diamond Platnumz kimataifa inazidi kupepea. Asa imekuwaje? Tumeona ameperform, lakini imekuwaje kaingia kwenye lile tamasha? Ni lipi, linaitwaje na lilikuwaje? Na kuna wengine ambao waliperform kwenye tamasha lile, basi make sure unakaa hapo kuisubiri full package hiyo story kwenye E-News. Kubwa kuliko nyingine ni hii kuhusiana na Lapa Glorilla amlipia ada mwanafunzi wa chuo aliyeingia kwenye show yake. Imagine tulikuwa tunakuletea taarifa za kesi yake na familia yake. Kuna dada yake mmoja aliibuka na kusema kwamba Glorilla licha ya kuwa ni rapa maarufu ambavyo nyinyi mnamfahamu, lakini why support familia yake. Sasa hii imekuja kubwa kuliko kamlipia ada mwanafunzi wa chuo ambaye aliingia kwenye show yake. Sasa ilikuwaje? Moment yake tuko nayo, nitakupa story kuhusiana na kile ambacho kili happen. Na kubwa kuliko nyingine ni kesi ya mauaji ya rapper Folio yachukua sura mpya mahakamani. Kwa nini imeibuka tena sasa hivi? Kitu gani hasa ambacho kinaendelea? Sisi tupo na taarifa yote kwenye E-News as usual. Lakini Migos kurudi tena, Offset athibitisha. Sasa wiki iliyopita nilikuwa nakupa story kuhusiana na kuhisiwa kurejea kwa kundi la Migos mara baada ya Insta story zao kuzungumza baadhi ya mambo, afu mashabiki wakawa wameconnect dots pale. Sasa this time around Migos itarudi tena, Offset ndiye ambaye kathibitisha. Imekuwaje na amethibitisha kwa mtindo gani? Mimi nipo na full package ya hiyo story hapa hapa kwenye E-News, na tutafunga na kubwa kuliko kutoka kwa King of Pop. Iko hivi, Michael Jackson ampindua Justin Bieber. Sasa wapi? Kwa nini kampindua? Nini kimetokea? Of course tuko na full data, tuko na full package ya hii story kwenye E-News. So make sure unakaa hapo ukikumbatia E-News mpaka time za baadaye. Mimi naitwa Febro Lomari, stay there you are. Yes, kama ndo kwanza na join, hii ni E-News na ndo kwanza nataka kuanza kukuletea ile full package ya story zote kubwa kuliko ambazo tuko nazo. But before that, wacha niwape taarifa za msingi kabisa kutokea Yas. Wahenga walisema ukiona vinaelea ujue vimeundwa, yani havijashushwa tu washikaji zangu, watu wamevihangaikia, wamevishughulikia, and that's why unaviona vile ambavyo wewe unaviona. Sasa huu ni msemo na ndio maana halisi ya utambulisho mpya kabisa wa mtandao wa Yas uliosukwa kwa muda mrefu washikaji zangu, ili sasa kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Watanzania. Sasa tuko tayari kutambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee. Huu ndio mtandao wa viwango. Tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania, kwanza tunamaanisha tumewekea zaidi ya shilingi trilioni, tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu yetu ya mawasiliano. Lakini kubwa kuliko kutokea Yas ni vile ambavyo mtandao wa 4G na 5G upo Tanzania nzima, yani kila mtu anapata, ana enjoy mambo mazima ya kidigitali kutokea Yas. Na jingine ambalo sisi tunajivunia nalo ni minara yetu ya mawasiliano ni zaidi ya minara 4800, ambapo ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote ule Tanzania. Utaki nini kama sio mtandao wa Yas? Na mtandao wetu kusema kweli una kasi wa Tanzania ambao wanastahili kukamilisha malengo yao, na tumethibitishwa na wataalam wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. So kuna taasisi zimetuthibitisha na tuna enjoy kuwahudumia sisi kama Yas. Ubora wa mtandao wetu pia umethibitishwa na ripoti za mamlaka za nchi kwamba ni mtandao bora kabisa ambao Watanzania mnapaswa kuutumia, kwa sababu kwanza una kasi ya ajabu, lakini pia unahakikisha mambo yenu yanatimia vile ambavyo nyinyi mnataka. Na unajiuliza tumefikaje viwango hivi? Of course ni swali la muhimu sana kujiuliza ili upate kuelewa haya ni matunda ya uwekezaji wa muda mrefu tuliofanya kuboresha miundombinu ya mtandao wetu ili Watanzania wapate huduma za ubora kabisa wa kimataifa, lakini pia huduma za viwango. Sasa tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, sisi tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas, ogopa matapeli. Yaani tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas. Jiunge na Yas leo ujionee tofauti na uzoe viwango vile ambavyo unastahili. Pengine ulikuwa hujui kama unastahili viwango bora kabisa kama ambavyo Yas tunavyo. So tunakukumbusha inabidi ujiunge na Yas sasa hivi, then ujionee utofauti na uzoe viwango vile ambavyo unastahili. Tuko nao kwenye E-News. Yes. Sasa tunaanza kuingia deep kabisa kwenye stories zetu kubwa ambazo tuko nazo kwenye E-News leo, na tunaanza na hii ya safari ya Diamond Platnumz kimataifa inazidi kupepea. By the way, Diamond ameendelea kuweka muziki wa Bongo Flava katika ramani ya kimataifa. Hii ni baada ya kupanda Kwenye jukwaa la Stade de France kutoka katika show ya Fally Ipupa iliyofanyika weekend iliyopita nchini Ufaransa. Sio rahisi kwa msanii kupanda pale afa kufanya kile ambacho kike Afrika kuperform katika uwanja huo kwa siku mbili mfululizo. So Diamond Platnumz hakuwa msanii pekee kutokea Afrika alipeperusha ama aliperform katika tamasha hilo la Double Concert Stade de France, bali pia alikuwepo wanamuziki wengine kutokea Nigeria kama Wizkid ambaye pia aliperform siku ya kwanza kabisa na mwanamuziki Fally Ipupa na Manik kutokea Congo Lokua Kanza. Wao walifanya performance siku ya kwanza kabisa. Diamond Platnumz yeye akaja siku ya pili. Mimi nataka nikuonyeshe moment za kile ambacho kilitokea kwenye hii show, vile ambavyo wenzetu wanajua kufanya shows, lakini pia Diamond alivyo chip in akaperform pale na watu wakashangilia na kupendezwa na kile ambacho kinafanyika kwenye stage ya show hiyo hapo. Washikaji zangu, check it out. Aidha, Diamond Platnumz pia ametokea kwenye album ya mwanamuziki wa Benin Angelique Kidjo inayoenda kama Hope, kama ulikufahamu, imeachiwa Aprili 24, bonge moja ya album kupitia wimbo namba 9 unaitwa Kakua. Sasa historia ya Kidjo inajieleza kusema kweli kwenye tuzo kubwa duniani kama Grammy ni nzuri, kwa sababu mpaka sasa hivi amefanikiwa kushinda tuzo 5 za Grammy ambazo tuzo zote amezipata kutokana na album zake. So hii inaweza kuwa nafasi nyingine tena kwa Chibu D Diamond Platnumz kunyakua tuzo kwa sababu ya historia ya Angelique Kidjo kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakitokea sana kwenye ushindi wa album yake. So Diamond kushirikishwa kwenye hiyo album mpya Angelique Kidjo ambayo tayari imetabiriwa makubwa kutokana na sound yake na historia yake Kidjo kwenye hizo tuzo, basi inawezekana na yeye akazama kwenye historia ya kushinda Grammy kwa sababu ya ushiriki wake kwenye hiyo album, na hii ni kwa sababu ya hiyo historia ya Angelique Kidjo kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao huwa album zao zinafanya makubwa kwenye hizo tuzo za Grammy. Mara nyingi amekuwa akichukua, anazo 5 mpaka sasa hivi. So tusubiri tuone, mshikaji wetu kwa mipango ni noma na so big shout out kwa Diamond Platnumz. Yes, kubwa kuliko inayofuata na muhusu rapa Glorilla ambapo amemlipia ada mwanafunzi wa chuo aliyeingia kwenye show yake. Sasa huyu rapa kutokea Marekani Glorilla amejikuta akisimamisha show yake katika chuo cha Middle Tennessee State University MTSU baada ya shabiki mmoja kuinua bango akiomba msaada wa kulipiwa ada ya chuo hicho. Nakumbuka kuna story yake tuko naleta hapa, kuna dada yake mmoja aliibuka na kusema yeye huyu Glorilla licha kuwa maarufu na pesa lakini haisupport familia yake kifedha na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini baadaye Glorilla akaja akathibitisha kwamba dada yake ana matatizo ya afya ya akili, hamna ukweli wote wa kile ambacho anakizungumza. So unaona ana roho nzuri tu. Sasa Glorilla alichukua nafasi ya kusimamisha show yake akajitolea dola 10,000 zaidi ya shilingi milioni 26 za Kitanzania, kiasi kinachokadiriwa kugharamia muhula mmoja wa masomo kwa huyo mwanafunzi. Sasa kitendo hicho by the way kilizua shangwe kubwa ukumbini, huku wanafunzi na mashabiki wakimpongeza kwa moyo wake wa kusaidia watu. Sasa unataka kuona hiyo moment ilikuwaje? Unataka kuona huyo mwanafunzi aliinuaje lile bango na vile ambavyo alizungumza rapper Glorilla kwenye show yake akiamua kumlipia ada bibie. Take your time afu mtizame hapo. Yes, kubwa kuliko inayofuata ni kuhusiana na kesi ya mauaji ya rapper Foolio yachukua sura mpya mahakamani. Kesi ya mauaji ya rapper Julio Foolio inaendelea kuvuta hisia kali huku ushahidi mpya ukiendelea kutolewa mahakamani siku ya 6 ya usikilizwaji wa kesi hiyo. Sasa miongoni mwa yaliyojitokeza ni mahojiano ya mtuhumiwa Davion Murphy baada ya kukamatwa Januari mwaka jana. Sasa katika mahojiano hayo Murphy alidai kuwa nyimbo za diss za Foolio zilikuwa na athari kubwa kwa familia yake kiasi kwamba bibi yake alipata mshtuko wa moyo kutokana na msongo wa mawazo uliosababishwa na nyimbo hizo ambazo pia anadai zilikuwa na udhalilishaji kwenye kaburi la binamu yake. So waendesha mashtaka pia waliwasilisha tukio lingine la kushangaza ambapo Murphy alionekana akiigiza kushika bunduki na kufyatua risasi baada ya afisa kuondoka katika chumba cha mahojiano, kitendo ambacho kimezua mjadala mkali kuhusu hali yake ya akili ya mshtakiwa huyo na dhamira yake. Kwa maana kwamba akamaliza kuhojiwa mshikaji, askari anatoka zake nje, anaakti kama anampiga bastola hivi. Sasa akajiuliza mbona anaonekana kwa nini amefanya kitendo kama hiki na yuko tunamuhoji hapa, inakuwaje? Na tunatafuta wauaji wa mshikaji rapper Foolio, sasa inakuwaje? So wameingiwa na wasiwasi na afya yake ya akili. So Murphy ni mmoja wa watu wanne wanaokabiliwa na mashtaka ya mauaji ya Foolio yaliyotokea mwaka 2024 huko Jacksonville, Florida katika Airbnb moja hivi. Polisi wanaamini tukio hilo pia lilihusishwa na uhasama wa makundi gang feud uliokuwa ukiendelea kwa muda mrefu kati ya Foolio na wenzake. So tusubiri tuone itakuwaje, hii kesi itaendaenda vipi, na je hawa watuhumiwa ni kweli walihusika, na kama walihusika ilikuwaje na hukumu yao itakuwaje. Sisi tutakuletea hapa full package ya story kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na marehemu rapper Foolio.
Yes, kubwa kuliko nyingine ni hii ya Migos kurudi tena. Offset athibitisha this time around. Nilikufahamisha last week kuhusu namna ambavyo tayari mashabiki wameanza kunusa kurejea kwa kundi la Migos baada ya kuona baadhi ya posti kwenye Insta stories za Quavo pamoja na Offset ambazo zinaashiria ujio wa kazi ya mpya kabisa ya pamoja. So kama ingekuwa betting tungesema mashabiki wamewini kwa sababu wao ndio walifanikiwa kuconnect dot na kuhisi kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kurejea kwa kundi hili. Hii ni baada ya Offset kuachia tangazo rasmi la ujio wa project mpya kabisa ya Migos baada ya kushare picha mpya kabisa akiwa studio pamoja na Quavo. So wawili hao waliwahi kutamba pamoja kwenye makundi ya Migos of course kwenye kundi la Migos wanaonekana kurejesha ushirikiano wao, jambo lililoibua hisia za furaha kwa mashabiki huko kwenye mitandao ya kijamii. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa mwezi Disemba, kupitia mazungumzo ya FaceTime, wawili hao waliwahi pia kudokeza kuwa albamu mpya ipo njiani, kauli iliyoacha mashabiki wakisubiri kwa hamu kabisa kuona watakacho kuja nacho. So bado hatujajua taarifa rasmi kuhusu tarehe ya kuachia kazi hiyo. Lakini picha hiyo ya studio imechochea uvumi kwa huenda maandalizi ya hiyo kazi yao yako hatua za mwisho kabisa. Wengi wanajiuliza kama mradi huo utarejesha ladha ile ile iliyowapa mafanikio makubwa Migos kipindi kile ama itakuwaje? So ni furaha kwa mashabiki wa Migos kuona at least Quavo na Offset wanaliendeleza kundi lao mara baada ya rapa mshikaji wao mwingine kutangulia mbele zake. Back in those days, kwa mwaka 2022 ilipigwa risasi, na baada ya kupigwa risasi ikaonekana kama sasa hapa kurejea kwa kundi lao sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. 2023 zikaanza kuzukazuka kama wanarudi. 25 Offset akazungumza kwamba tuliamua tu kukaa pembeni, kila mtu ajipike mwenyewe na vitu kama hivyo hapo, but this time around wanarejea tena kwenye game, tuwapokee kama vile ambavyo tuliwapokea awali, alafu mwisho wa siku tuone kazi zao zitakuwa kubwa kama ambavyo zilikuwa back in those days. Mimi nina imani nao, najua tu watafanya kitu. Yes, tunafunga na kubwa kuliko kutoka kwa Michael Jackson. Hii na of course Michael Jackson amempindua Justin Bieber. Huyu nguli wa muziki Michael Jackson ameendelea kuthibitisha urithi wake usiofutika baada ya kushika nafasi ya kwanza kama msanii wa kidigitali duniani akimpiku Justin Bieber aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo. So mafanikio hayo mapya yanatajwa kuchochewa kwa kiasi kikubwa na mafanikio ya filamu ya wasifu wake Michael Biopic ambao imeleta hamasa ya mashabiki wa zamani na wapya kusikiliza muziki wake, kwa sababu kwenye filamu kuna sehemu yule mpwa wake anaigiza vile alivyokuwa anaimba ngoma zake na vitu vingine kama hivyo hapo, so ikawaamsha mashabiki zake wa zamani na wa sasa hivi kwenda kuangalia mshikaji alichokuwa anakifanya. And that's why kidigitali sasa hivi anakuwa wa kwanza kimpiku Justin Bieber. So licha ya kupita miaka mingi tangu kifo chake, Michael Jackson anaendelea kuvunja rekodi na kuongoza chati, jambo linaloonyesha nguvu ya kazi zake na athari yake ya kudumu katika tasnia ya muziki duniani. So mashabiki wengi mitandaoni wameendelea kumuita the King of Pop bila shaka yoyote, wakisisitiza kuwa hakuna aliyefikia kiwango chake hadi leo. Kwenye hati hiyo Justin Bieber yupo anashikilia nafasi ya pili, lakini wapo BTS, Bad Bunny yupo, Taylor Swift, Sabrina Carpenter, Drake, Lady Gaga, Asake na wengine wapo kwenye hiyo chati. So unaona vile ambavyo Michael Jackson anazidi kuonyesha kwamba yeye when it comes kwenye muziki ni mtaalamu wa muda wote. Even though hatuko naye duniani, lakini unaona kwenye chati anapia ngoma zake zinarudi pale kwenye chati. So big shout out kwa wabeba maono walioamua kutengeneza filamu inayohusu maisha yake, kwa sababu yenyewe ndio imeibua hizi, kusema kweli, kurejea kwenye chati, ngoma zake kusikilizwa upya na vitu vingine kama hivyo hapo. Tunasubiri ya pili itakuwaje, kwa sababu hii ndo kwanza Michael biopic ya kwanza. Yes, asante sana kutizama E News siku ya leo mshikaji wangu, tunakukubali sana. Wewe ni mtu wa maana kusema kweli. Na huu ni utaratibu wetu Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapa tunakuletea taarifa zote za burudani popote pale ambapo zinakuwa zina appear. Mimi naitwa February Lomari, endelea kunicheki Instagram, Facebook na TikTok @FebruaryLomari. Till next time, ciao ciao.